Ujumbe wetu leo unasema hautakufa kwa mapenzi ya mwanadamu. Leo nataka nizungumze na mtu aliyetishiwa maisha, aliyetishiwa kuondolewa uhai wake, iwe na mtu, iwe na mchawi, iwe na mtu mwenye mamlaka, au ugonjwa wako ndio unatishia kuondoa uhai wako, au kitu chochote kile. Sikiliza ujumbe huu nilionao kwako leo, kwamba hakuna mtu wala hakuna kitu kinachoweza kutoa uhai wako kama Mungu hajaruhusu. Ufunuo sura ya 1 mstari wa 18, Yesu anathibitisha kauli hii. Anasema, nilikuwa nimekufa na tazama ni hai milele na milele, ninazo funguo za mauti na kuzimu. Mwenye funguo ndio ana mamlaka ya kufungua na kufunga. Sasa sikia, mwenye funguo za kifo amesema usiogope. Wewe hofu hiyo ni ya nini sasa? Unaitoa wapi? Hakuna ugonjwa, narudia tena, hakuna ugonjwa unaoweza kuchukua uhai wako kama mwenye funguo za kifo hajaruhusu. Haijalishi ni wachawi wangapi wanakaa wanapanga kukutoa kafara. Sura yako itakapotokea tu kwenye mitambo yao watapata tabu sana. Inawezekana umelala miaka 3 kitandani, miaka ya ugonjwa, miaka 12, bado haujasimama na kutembea mwenyewe. Hiyo ni ishara kwamba mwenye funguo za kifo bado hajataka uondoke. Kwa hiyo usiache kuweka mipango, usiruhusu ndoto zako zife. Mwenye funguo akisema wakati umefika, hapo sawa, ila kamwe usikubali maneno ya mtu au vitisho. Mwenye kuruhusu kifo ni mmoja tu. Huyu akikuhitaji unaweza kuondoka bila tatizo lolote, yaani unalala tu unashangaa umeshaenda. Kama hofu ilitanda moyoni, ukaanza kudhoofu hata afya yako kwa sababu tu ya vitisho vya wao watu ambao wanahisi kwamba wanaweza kuondoa uhai wako. Pengine imefika wakati hata ufanisi wako kazi umepungua kwa sababu unawaza kufa kufa tu. Au umetelekeza hata ndoto zako sababu madaktari wamesema ndani ya miaka 2 3 uhai wako hautaendelea kuwepo. Unakosa matumaini ya kuishi muda mrefu. Sikiliza neno la Bwana. Rejesha ndoto zako, rejesha tabasamu lako. Endelea kufanya maendeleo uliyokuwa unayafanya. Usiache kuenjoy maisha eti sababu kuna mchawi sijui nani mwenye mamlaka amekutishia maisha. Hapana. Hakuna mwenye hila au adui yoyote anaweza kukatisha uhai wako. Kila atakayekutishia uhai mwambie jambo moja, kwamba ni Mungu pekee ndiye atakayeruhusu kifo changu. Siwezi kufa kwa mapenzi ya mwanadamu.